Sports Chamber. Ni chimbo fulani hivi ambalo linahakikisha kila siku linakusogezea zile stori zote za michezo na burudani, hususan kitaifa, kimataifa, lakini pia bila kusahau bara la Afrika. Call me by his name, mimi naitwa Super Duper Commentator, nikihakikisha na kusogezea zile stori zote za michezo na burudani kupitia Moro Online Media. Na moja kati ya stori siku ya leo, Sport Chamber imepata fursa kuongea na mshambuliaji kutoka katika klabu ya Mtibwa Sugar, na mzungumzia Jafari Kibaya. Kuna mengi sana ameyazungumza, lakini moja kati ya swali ambalo nilimuuliza Jafari Kibaya, nje ya soka yeye anajishughulisha na shughuli gani? Sasa Jafari Kibaya aliweza kuniambia kwamba yeye nje ya soka ni mwindaji mzuri sana ambaye anawinda sungura, lakini pia nje ya uwindaji anajishughulisha na shughuli ya biashara ya pikipiki, yani bodaboda, yani yeye ana pikipiki nyingi sana Morogoro. Huyu hapa sasa Jafari Kibaya anazungumza kupitia Sport Chamber ya Moro Online Media.
Mimi nikiwa mtaani kama hivi, nikiwa nyumbani, huwa mara nyingi na biashara ya pikipiki. Pia nautumia muda mwingi sana kuwinda. Mimi ni mwindaji, napenda sana kuwinda.
Sasa unawinda katika mbuga gani labda? Maana umenishangaza kuniambia wewe ni mwindaji.
Mimi nawinda sungura, afu nawinda na mbwa.
Mbwa anawindwa, tuamini kwamba mbwa ni mtu ambaye anafugwa na mtu binafsi. Sasa ukimuwinda mbwa simaanisha kwamba unachukua mali ya mtu.
Mbwa, yani mbwa ndo anakimbiza sungura. Kwa hiyo mbwa ndo kama kifaa ambacho kina
Aha. Kwa una kifaa chako maalum kabisa cha kuwindia sungura.
ambacho ni mbwa.
Lakini pamoja na hayo, Jafari Kibaya amesema kuwa yupo tayari kuchezea timu yoyote ile ya Ligi Kuu Vodacom Tanzania Bara endapo timu yoyote itakuja kuzungumza naye na kuweza kufikia makubaliano hayo, yeye atakuwa tayari kuitumikia klabu hiyo.
Before nilitokea Young Boys, nikaenda Polisi Morogoro, nikaenda Kurugenzi, nikaenda Mtibwa. Kwa hiyo mimi maisha ndo ya, mpira ndo maisha yangu. Siwezi kuchagua klabu gani nitachezea. Nacheza klabu ambayo ina maslahi na mimi na itanithamini, itanipa mkataba. Kwa hiyo kama nafikiana na Simba vizuri, nacheza Simba.
Na tuelekee huko Msimbazi, klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inatarajia kumsajili mshambuliaji wa Ghana Michael Sarpong. Mshambuliaji huyo Michael Sarpong mwenye umri wa miaka 24 hivi karibuni ameachana na miamba ya soka nchini Rwanda Rayon Sport. Ikumbuke kwamba Sarpong alikuwa mfungaji bora ligi kuu nchini Rwanda akiwa na mabao 16 msimu wa 2018 na 2019. Ilikuwa ni Sport Chamber ya Moro Online Media. Call me by the name, naitwa Super Duper Commentator, nikihakikisha na kusogezea zile stories zote za michezo na burudani hususan kitaifa, kimataifa, lakini pia bila kusahau bara la Afrika. Lakini pia una fursa nzuri ya kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram tunatumia kama Moro Online Media, lakini pia YouTube tunatumia Moro Online Media. Asante, mpaka time nyingine tena tukutane hapa hapa kupitia Sport Chamber ya Moro Online Media.